Hiyo ni nyimbo original kabisa hiyo. Ya kwetu kule Wakwere, Wazaramo, Wadoe, hiyo nyimbo original. Ndio mwenyekiti wa mkoa, ndio mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa Naibu Spika, ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi wa CCM na wa serikali na wananchi wenzangu wa Kivule, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza niruhusuni nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku hai, afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo kwenye mkutano wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi, hususan kuzindua kampeni katika jimbo la Kivule. Nawashukuru kwa mapokezi na nawashukuru kwa heshima kubwa mlionipa ya kuja kufanya kazi hii adhimu ya uzinduzi. Hongereni kwa maandalizi mazuri mazuri sana ya mkutano huu. Kama ujuavyo, hili ni jimbo jipya. Kama ilivyokushaelezwa, zamani mlikuwa na jimbo moja la Ukonga. Jimbo la Ukonga limemegwa, limetoa majimbo mawili mapya, Ukonga na hili la Kivule. Na hili ndio jipya sana. Kwa vile ni jipya sana, wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba mambo yasingekuwa kama yalivyo hivyo, lakini bwana, vibe ya hapa sio mchezo. Yaani kwa sisi wanasiasa wastaafu mnatukumbusha zama zile, mambo yamefana sana, lakini maombi yangu nitayarudia tena ni kwamba hamasa hii niliyoiona leo nataka iwe hamasa hii hii tarehe 29 Oktoba 2025. Yaani siku ile ya kupiga kura, siku ile tunayotiki.
Kubwa kwa mama.
Mna tiki ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan awe rais wa nchi yetu. Tiki ya pili kwa Ojambi Didas Magufuli awe mbunge wa jimbo hili, na tiki ya tatu kwa wale madiwani sita. Lakini tunao yuko Mheshimiwa Hassan Zungu, mgombea wa ubunge wa Ilala, yuko dada Bona, mgombea ubunge wa Segerea, na yuko Waziri Jerry Silaa, mgombea wa ubunge wa Ilala, wa Ukonga. Waombea siku ile wakumbukwe kwa wananchi wa majimbo hayo, wawachague. Lakini tiki nyingine ya tatu kwa madiwani, wadiwani wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi. Ndugu Waitara amelieleza vizuri hapa. Hapana kuweka chenga chenga, tusiweke chenga chenga. Kina mama, figa moja linapika, mawili yanapika, Matatu je? Samia, Ojambi, madiwani. Mafiga matatu, unainjika chungu kinawiva, kinakaa, unapika ugali au mchele wa muhayaka.
Unasikia?
Unapika kinawiva, watu wanakula vizuri. Kwa hiyo ombi langu la kwanza ni hilo kwamba tarehe 29 kura kwa CCM, kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mgombea ubunge Ojambi Masaburi amenifurahisha sana. Baba yake marehemu Didas alikuwa mwenzangu sana, alikuwa mwenyekiti wetu wa vijana hapa Dar es Salaam, baadaye akaja kuwa meya, na wakati wote tulikuwa pamoja. Mwaka 1995 nilipojaribu kutafuta uteuzi ndani ya CCM kuwa mgombea wa urais, kura zilipokuwa hazikutosha, lakini unajua wakati ule hapakuwepo na lile sharti la kupata kura zaidi ya nusu. Niliongoza raundi ya kwanza, wakasema lazima turudie tupate raundi ya pili ili apatikane mtu atakayepata zaidi ya nusu ya kura. Mmoja wa wajumbe wa mkutano mkuu aliyesimama na kuhoji kwa nguvu, kwa nini mmebadili sheria za mchezo katikati ya mechi, alikuwa Didas Masaburi. Lakini busara ikatumia, utulivu ukapatikana, tukaendelea. Kwa hiyo mjue kwa kiasi gani baba yake amekuwa mwenzangu sana. Na hata pale nilipokwenda kuunga mkono, yeye alikuwa mmoja wapo, akasema tunakuheshimu sana, lakini wewe ulitakiwa kabla ya kuunga mkono ungerudi kwenye timu yetu hii utuambie, halafu sisi tutoe tamko rasmi kwamba tunamuunga mkono Mzee Mkapa. Nikamwambia hiyo ishapita, tuangalie yanayokuja. Lakini yeye ameonyesha uhodari, ameeleza vizuri sana hali ya jimbo la Kivule. Lakini amefanya hivyo kwa sababu amekuwa diwani kwa miaka 10, amekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa miaka 8. Anayajua mengi. Huyu mkimchagua kuwa mbunge hahitaji muda kuanza kujifunza. Huyu anaanza ile akishatangazwa amekuwa mbunge, siku hiyo hiyo anaanza kazi, kwa sababu anajua kila kitu kinacholihusu jimbo hili. Kwa Kiingereza wanasema he will hit the ground running, kwamba atatua anakimbia, sio atue anatambaa halafu ajifunze kusimama, ajifunze kutembea. Miaka 5 ishaisha. Huyu akitua tu anaendelea na kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mmepata jembe, mbunge wa uhakika atakayesukuma mbele maendeleo ya jimbo letu.
Anaijua fika hali ya mkoa ya jimbo, anazijua changamoto zake, amekuwa anashughulika nazo na amekuwa anayataja hayo maeneo moja baada ya jingine. Alikuwa ananiambia lakini orodha hii sema ndio wakati wako, lazima uwathibitishie hao watu kwamba unatosha. Na kwa maelezo aliyoyatoa, jamani, kama mtahangaika kwenda kufanya majaribio kwa mtu mwingine, haya. Lakini ndugu zangu, sumu haionjwi. Msijaribu kwenda kuionja sumu. Nyie tayari tunda lililoiva lipo, unaliacha unakwenda kusema basi mimi nakwenda kusubiri niende nikayapopoe mabichi yaliyoko mtini. Ameeleza yeyote mafanikio katika huduma ya afya, huduma ya elimu, barabara, kila kitu. Lakini hayo aliyoyasema, uwezeshaji wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia halmashauri, uwezeshaji wa kiuchumi kwa ujumla. Lakini hayo aliyoyasema yapo kwenye ilani, yale ya kufanyika yapo kwenye hii ilani. Safari hii CCM imetoa ilani za namna mbili kubwa. Kuna hii kubwa inayoyazungumza ya nchi nzima.
Samia oye! Dr. Jakaya Mrisho Kikwete oye! Na nyinyi wenyewe oye! Mheshimiwa CCM oye! CCM oye! Haya, asanteni, asanteni, asanteni. Mheshimiwa ndugu Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti wa chama cha Mheshimiwa sana ndugu Abasi Zuberi Mtemvu, mwenyekiti wa CCM mkoa, nitambue itifaki ya ndugu Mneki, ndugu katibu wa CCM wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya na itifaki yako. Nitambue uwepo wa ndugu yangu naibu spika ndugu Musa Zungu, lakini uwepo wa waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge viti maalumu, uwepo wa mama yangu kipenzi changu Sofia Simba, lakini tambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wote, wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa bodaboda, vijana wa bajaji, mama zangu wa mboga mboga wako wapi niwaone hapa? Mama zangu wa mboga mboga oye! Itifaki imezingatiwa. Kwanza ninayo furaha kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwa hakika ni tarehe tuliokuwa tunaisubiri watu wengi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na leo imetimia. Lakini nitanguliza shukrani zangu za dhati kumshukuru ndugu Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuridhia ombi letu watu wa Kivule na kuja kuwa mgeni rasmi. Kwa hakika umetuheshimisha sana, makofi mengi kwake. Lakini pamoja na hayo, na washukuruni viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa namna ambavyo mmeitika hali ya kuwa leo ni siku ya kazi. Kwa hakika Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi. Pigeni makofi mengi kwenu wenyewe. Nimesimama mbele yako kuomba kura za wananchi wa jimbo la Kivule, lakini kama ilivyo ada, Unapoomba kura, unaomba wananchi wakupe imani, lakini unapoiomba imani lazima useme yaliyowahi kufanyika, unayoyafanya na utakayoyafanya, ili wananchi hao wakupe ridhaa ya kuwa mgombea wao ama kuwa mwakilishi wa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, CCM oye! Eh bwana, wanangu nyie tulieni kwanza. Sawa eh? Waliopewa sumu ndio tuwape maziwa waweze kupona. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi natosha kuwa mbunge wa jimbo hili na nakishukuru chama changu kwa kunipa ridhaa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kazi ya ubunge naifahamu. Naifahamu kwa kuwa nimekuwa diwani miaka 10 ndani ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Nimekuwa naibu meya miaka 8 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nimekuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya fedha ya jiji la Dar es Salaam. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ukimwi ya jiji la Dar es Salaam. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa jiji la Dar es Salaam. Hizo zinanitosha CV za kwenda kufanya utumishi wa wananchi wa jimbo la Kivule. Piga makofi mengi. Ndugu mgeni rasmi, nimeona nitangulia kwa kuyasema hayo. Unapokuwa naibu meya unaongoza kata 36 za jiji la Ilala. Nimeongoza jimbo la Ilala, jimbo la Segerea, jimbo la Ukonga, na sasa nataka kwenda kupata kipande kidogo cha jimbo la Kivule. Natosha na chenchi inabaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya ubunge kubwa mbili kama sio tatu ya kujiongezea mwenyewe. Kazi ya kwanza ni kwenda kutunga sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kazi ya pili ni kwenda kuisimamia serikali namna gani inatekeleza ndani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya maeneo tuliomba utumishi wetu. Lakini mimi nimejiongeza kazi ya tatu, kazi ya upendo, usikivu na kuwaweka watu kwa kitu kimoja ndani ya jiji la Dar es Salaam na jimbo la Kivule kwa ujumla wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali kuu tunafahamu inaleta asilimia takriban 77 za miradi ya maendeleo, lakini halmashauri za jiji zinachangia asilimia 23. Ndiyo haya nakwenda kuyataja tuliyofanya ndani ya jiji, tuliyofanya ndani ya jimbo letu la Kivule kwa kipande kidogo, ili waendelee kunipa imani ya kwenda kuwatumikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumekwisha zindua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mkataba miaka 5 kati ya wananchi na serikali yao. Ilani ya Chama cha Mapinduzi tarehe 28 Daktari Samia Suluhu Hassan ameizindua pale Kawe na ulikuwa pale shahidi. Ameahidi mambo kadhaa ndani ya ilani. Kazi ya mbunge ni kwenda kuisimamia itekelezeke kwa vitendo. Lakini mule ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, mgeni rasmi, tumeahidi elimu, tumeahidi afya, tumeahidi maji, tumeahidi barabara, tumeahidi mikopo, tumeahidi bima za afya, tumeahidi umeme wa kutosha, tumeahidi watu kuwanyanyua kiuchumi kwa maana ya wajasiriamali. Piga makofi mengi kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, katika swala la elimu, nikiwa naibu meya kwa mashirikiano na madiwani wenzangu, tumefanya kazi kubwa ndani ya kata 6 za jimbo hili la Kivule. Nitasoma kwa haraka haraka kwani muda bado unaonekana kidogo unazidi kutaradadi. Kwenye kata ya Mzinga, ndugu mgeni rasmi, tumejenga zaidi ya madarasa 56 katika kata ya Mzinga. Tumejenga vyuo, matundu ya vyoo zaidi ya 50. Tumefanya uwekezaji kwenye internet kwenye shule ya sekondari ya Mwanagati. Tumefanya ununuzi wa tanki la maji kubwa ndani ya shule ya Mwanagati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika kazi hii tumeifanya tukiwa mimi naibu meya kwa kushirikiana na madiwani wenzangu. Lakini ndugu mgeni rasmi, kata ya Majohe, kwenye kata yetu ya Majohe, ndugu mgeni rasmi, tumejenga ujenzi wa madarasa 10 na matundu ya vyoo 10 katika shule ya msingi ya Uamuzi kata ya Majohe. Lakini ndugu mgeni rasmi, tumeendelea kujenga katika madarasa maeneo Kichangani, tumejenga shule ya msingi Viwege, shule ya sekondari Viwege, shule ya sekondari Viwege na maabara 2 za biolojia na kemia. Tumejenga matundu ya vyoo, lakini tumeweka madawati zaidi ya 1110 watoto wetu wasikae chini. Piga makofi mengi kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, kwenye kata yetu ya Kipunguni tunao jengo kubwa la ghorofa Yenye madarasa 20, ndani yake kuna lifti, matundu ya vyoo 45, thamani yake ni bilioni 2.1 ndani ya kata ya Kipunguni. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, tunayo kata ya Msongola. Tumefanya ujenzi wa shule mpya za ghorofa katika kata yetu ya Msongola. Katika kata yetu ya Msongola tunayo madarasa mapya matano, shule ya msingi ya Mvuleni kata ya Msongola, tunayo majengo ya utawala kwenye kata ya Msongola na matundu ya vyoo ya kutosha takriban 37 ndani ya kata nzima ya Msongola. Piga makofi mengi kwa diwani wa Msongola. Ndugu mgeni rasmi, katika kata yetu ya Kitunda, na hii ni kubwa kuliko, leo tumejenga shule mpya na ya kisasa, shule ya msingi ya ghorofa ndani ya kata ya Kitunda pale Lelini. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, tunayo shule yetu mpya ya msingi kwenye mtaa wa Kipera ndani ya kata ya Kitunda. Yote yamefanyika chini ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, karatasi yangu nilijipanga kweli kweli, nikianza kuisoma miradi yake tutakesha, lakini nisogee kwenye eneo la afya. CCM oye! Afya oye! Afya oye! Ndugu mgeni rasmi, Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ni mwanamama champion mwenye masuala ya afya ndani ya jimbo letu la Kivule. Amegusa kata zote tano kasoro kata moja. Tunakwenda kujenga kituo cha afya cha kisasa kata ya Kitunda. Kitunda, pigeni makofi mengi sana. CCM oye! CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, tunacho kituo cha afya cha kisasa cha ghorofa kwenye kata ya Kipunguni. Diwani Mushi yuko hapa, vifaa vimekamilika, wauguzi wako tayari, tunasubiri tarehe ya kwenda kuizindua kituo chetu cha afya cha Kipunguni chenye thamani ya zaidi ya bilioni 2.5. Lakini ndugu mgeni rasmi, pale kwenye kata ya Msongola tunacho kituo cha afya kwenye mtaa wa Mkewa kwenye eneo la Mvuti, kituo chenye thamani ya zaidi ya milioni 500. Tayari kuna vitendea kazi na madaktari wamekwisha andaliwa, tunasubiri tarehe ya kwenda kukizindua kata yetu ya Msongola ipate kituo cha kisasa cha afya. Piga makofi mengi kwa Msongola. Lakini ndugu mgeni rasmi, kata yetu ya Majohe yenyewe imepata baraka kubwa za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumejenga vituo vya afya viwili, kimoja kipo pale Majohe na kingine kipo pale Viwege. Watu wa Viwege wananisikia, nyoosha mikono juu, piga makofi mengi kwa ndugu zangu wa Viwege. CCM oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, tunayo kituo cha afya cha kisasa cha bilioni 2.9 kwenye kata ya Mzinga. Diwani wa Mzinga yupo hapa na wananchi wa Mzinga wanisikia. Piga makofi mengi kwa watu wa Mzinga. CCM oye! Mzinga oye! Pamoja na hayo, hii mheshimiwa mgeni rasmi sasa ni kubwa kuliko. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Amejenga hospitali ya kiwilaya katika kata yetu hapa ya Kivule. Nyinyi mashahidi, Kivule imepata hospitali yenye thamani ya zaidi ya bilioni 10, ina wauguzi wa kutosha, na juzi tumefanya upanuzi wa kitengo cha meno ili mgonjwa anapotoka kwenye vituo vya afya vingine vitano nilivyovitaja anaweza kwenda kumaliza shida zake katika hospitali yetu mpya ya Kivule. Makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Jamani, niseme nisiseme? Vituo vya afya vingapi? Vituo vya afya vingapi? Na hospitali kubwa ngapi? CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, ipo kazi kubwa imefanyika kwenye idara ya maji. Tuna shida kubwa ya maji ndani ya jimbo letu la Kivule. Maeneo yetu ya kata zote sita zina shida ya maji, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mwarobaini wa kutatua kero ya maji. Amejenga tenki kubwa pale Pugu Bangulo, maji yanatoka Ruvu yanafika Bangulo, yanakuja ndani ya jimbo letu jipya la Kivule. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Mradi ule wenye tenki la lita milioni 9 Thamani yake ni bilioni 34.8. Tenki lile ukubwa wake ni wa kiwanja nusu cha mpira. Tenki limekamilika na maji yamekwisha ingia. Na nyinyi ndugu zangu ambao mnafahamu, watu wa kata ya Kipunguni, watu wa kata ya Kitunda, watu wa kata ya Mzinga tatu kwa kuanzia, tayari mtandao wa maji umekwisha tandikwa kwa ajili ya maji kuja sasa safi na salama kwenye kata zetu tatu. CCM oye! CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo tunayo shida kubwa ya barabara. Barabara oye! Tunayo shida kubwa ya barabara, na nyinyi mnakubaliana na mimi, pamoja na kwamba tunajua kazi kubwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya. Mimi nikiwa naibu meya tumesaini bilioni 988 za mradi wa DMDP fezi ya tatu na fezi ya pili kumalizia, ili tukajenge barabara zetu za ndani zipitike kiangazi na masika. Huyo ndio Dr. Samia anayemwongelea na Ojambi Didas Masaburi, naibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, bilioni 988 kazi yake imeanza hapa na wewe shahidi. Tunayo barabara ya mwendokasi ambayo imetoka kule Buguruni, nyingine ya kunyoosha moja kwa moja kwenda mjini, na sisi watu wa jimbo la Kivule umetugusa, umepita maeneo Banana. Lakini pamoja na hayo, Dr. Samia hakutuacha wapweke, amejenga barabara Kivule Msongola kilomita 16.5 yenye thamani ya bilioni 32. Barabara hii Mheshimiwa Dr. Jakaya umeipita mpaka umefika kwenye mkutano huu. CCM oye! Barabara oye! Lakini tuna barabara ya Buza kwa Mpalange mpaka Mwanagati kilomita 1.5. Piga makofi mengi kwa ndugu zangu wa Buza kwa Mpalange. Kwa Mpalange oye! Kwa Mpalange safi! Lakini ndugu mgeni rasmi, tunayo barabara ya Pugu Majoe kilomita 0.4 ambayo tayari Daktari Samia Suluhu Hassan amekwisha ijenga. Piga makofi mengi kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu mgeni rasmi, tunayo barabara ya Kivule kwenda Mwembeni mpaka Darajani kilomita 0.5. Daktari Samia Suluhu Hassan yuko kazini. Piga makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, CCM oye! Pamoja na hayo, katika mradi tuliosaini wa bilioni 988 sisi watu wa Kivule tumepata kilomita 38.9. Nani kama Samia? Kilomita 38.9 oye! Nimezungumza barabara Banana, Kitunda, Kivule, Msongola, njia nne, njia panda, zote tunakwenda kupiga kwa mwendo wa lami. Lami oye! Lakini barabara ya Kitunda Nyangasa Magole inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini barabara ya Magole Mwanagati tunakwenda kujenga kwa kiwango cha lami. Barabara ya Kivule Mwembeni Moshi Baa tunakwenda kujenga kwa kiwango cha lami. Barabara Moshi Baa Bomba Mbili, nafahamu watu Bomba Mbili na shida kubwa. Tulikuja tukakaa pale kwa mwenyekiti Alufani, tukaahidi kuleta barabara. Leo Dr. Samia ameingiza kwenye ilani barabara Moshi Baa mpaka Bomba Mbili tunakwenda kupiga ya lami. Piga makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini barabara ya Pugu Majoe Viwege mpaka njia nne tunakwenda kupiga kwa lami. Piga makofi mengi kwa ndugu zangu wa Majoe. Majoe oye! Majoe oye! Majoe, najua ndugu zangu hamna lami, mmeteseka kwa muda mrefu, lakini Dr. Samia amekwisha tutengea fedha. Tupige kura nyingi tarehe 29, barabara yetu iende kajengwe kama ambavyo tayari imeidhinishwa na mkandarasi amekwisha saini mkataba. CCM oye! Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia muda, naomba utambue tuna barabara ya lami DMDP fezi 2 Nyangasa Magole kilomita 8.2, Mwanagati Kitunda kilomita 12.6, ujenzi wa madaraja kwenye mto wa Mzinga. Lakini vile vile tuna barabara yetu ya Pugu Majoe njia nne, barabara ya Diwani Moshi Baa Bomba Mbili Viwege Kurutini, kote tunakwenda kutandika barabara ya lami. Dr. Samia yuko kazini. Lakini ndugu zangu, nyinyi mnafahamu barabara yetu ya Anamu mpaka stendi ya Osama, barabara Moshi Baa kwenda njia nne, barabara njia panda kwenda kwa Kavishe. CCM oye!
Dr. Jakaya oye! Dr. Jakaya ameniambia, mwanangu, uwanja wa kwako jimwaemwae, usiende kwa haraka. CCM oye! Lakini kata ya Msongola nataka niwaambie, Gerezange kata ya Kivule, Matembele Tandika kwa Ditopile, barabara ya Gaza shule ya msingi Misitu hadi ofisi ya CCM ya tawi la Foresti, tunakwenda kupiga barabara ya lami. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie, kwa Mzee Gema kwenda Machimbo, pale Matembele kwenda Kigamboni kupitia Kibata, Matembele kanisa la Kosugule mpaka shule ya Mbonea tunakwenda kuzitengeneza kwa viwango vya lami. Shule ya Msitu kwenda mtaa wa Amani, barabara ya Misitu Machimbo kupitia Emirates, wote mnakwenda kunufaika na barabara ya Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Barabara ya Gadeni kupitia Masudi hadi hospitali ya wilaya Kivule kupitia kwa Bomola tunakwenda kupiga kwa kiwango cha lami. Barabara kwa Mzee Mpunga hadi kwa Kambangwa tunakwenda kuipiga kwa kiwango cha lami. Barabara ya Picha ya Ndege kwenda hospitali ya wilaya kiwango cha lami. Barabara njia panda kwenda kanisa la Roma kiwango cha lami. Barabara ya zahanati kwenda Hanam kupitia TANESCO mnakwenda kupata barabara za lami. Nani kama Dr. Samia? Samia oye! Ndugu zangu wa Magole na wafahamu, njia panda kwenda Mnalani, Nyang'andu kwenda Kichonge, Magole stendi kwenda Mji Mwema, Mji Mwema kwenda Machimbo, Santi Valley kwenda Mnalani, zitapitika kiangazi na masika. Piga kura nyingi tarehe 29 mwezi wa 10. Ndugu zangu wa CCM oye! Ujenzi wa barabara njia nne hadi kwa Mboma, ujenzi wa kivuko kwa Musa, ujenzi wa barabara ya Kitonga na Munga Kiboga kanisani mpaka Chakenge itapitika kwa kiwango cha lami wakati wa kiangazi na masika. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujenzi wa kivuko Kipera kwenda Mangamanga, ujenzi wa barabara ya lami Kitunda Mwanagati, ujenzi wa barabara ya Kitonga Kiboga, ujenzi wa stendi ya daladala, zote tunakwenda kujenga kwa kiwango cha lami na stendi za kisasa. Watu wetu wa Kivule msipate tabu ya fedhea kutafuta stendi hali ya kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kazini. Samia oye! Samia oye! Samia oye! Lakini ndugu zangu niwaambie, mkinichagua kijana wenu, tunakwenda kujenga masoko ya kisasa. Ujenzi wa soko la kisasa Mzinga, umaliziaji wa soko la Viwege, lakini soko la wananchi la Kipunguni tunakwenda kulijenga. Ndugu zangu wa Kipunguni, muweze kupata sehemu kwa biashara. Na hapa ndugu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, niseme kidogo. Jimbo letu la Kivule ni jimbo la watu wajasiriamali, ni jimbo la watu wanaopenda kufanya kazi, ni jimbo la watu waliojiajiri kwa shughuli zao wenyewe. Leo muona mama mboga mboga wamenisindikiza kwenye mkutano huu, wanalima mboga mboga zao vizuri, lakini hawana soko zuri na la kisasa. Nyanyua mboga zetu juu pale. Akina mama oye! Wanatokea maeneo ya Kipunguni, maeneo ya Kitunda na maeneo ya Kivule. Ndani wahakikishie tunakwenda kujenga soko la kisasa ili mnapowezesha malighafi zenu mupate sehemu ya kuziuza na nyinyi muweze kujikwamua kiuchumi. CCM oye! Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, uboreshaji wa soko kuanza kufanya kazi katika mtaa wa Kerezange, lakini vile vile ujenzi wa soko la Kivule, lakini ujenzi wa soko kwenye kata ya Msongola, ujenzi wa soko kwenye kata ya Kitunda, lakini pia tunakwenda kujenga na vituo vya daladala kwenye maeneo hayo nimeyataja, ili watu waweze kupeleka malighafi na kusafirisha mjini, na sisi watu wa Kivule tuendelee kujiinua kiuchumi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, naomba kwa kuzingatia itifaki, ndugu zangu, niombe kura nyingi tarehe 29 mwezi wa 10. Mwende mkanichague kwa kishindo kijana wenu. Mkinichagua, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi ndani ya siku 100 ataleta bilioni 200 kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya vijana na ndugu zetu watu wenye mahitaji maalumu. Wako hapa nimewaona. Tunao ndugu zetu walemavu wamekuja kusindikiza. Mimi niwahakikishie bilioni 200 siku 90, siku 100 sio nyingi. Ukitoka mwezi wa 10 haufiki Februari, Dr. Samia anatugea bilioni 200. Mimi nataka niwahakikishie nitakuwa mbunge wa kwanza ndani ya jimbo la Kivule Kuleta bilioni 200 za Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wa bodaboda, mnanisikia? Bodaboda punga mikono juu namna hii ndugu zangu pale. Bodaboda oye! Pamoja na hayo, ndugu mgeni rasmi, Dr. Samia ameahidi bima ya afya. Tunavyo vituo vya afya, tunazo zahanati, tunayo hospitali ya wilaya. Dr. Samia ametuambia tukiingia madarakani ataleta bima ya afya kwa kuanzia vijana ili tupate bima ya afya, watu na wananchi wetu watibiwe bure. Nataka niwahakikishie ni mbunge pekee. CCM oye! Asante. Nipo kazini baba. Kazini oye! Kazini oye! Ndugu zangu, si mmeniambia nikachape kazi? Na kwenda kuchapa kazi, iwe jua iwe mvua, kazi yangu ni kuchapa kazi. Nataka niwaambie katika eneo la bima za afya, tayari sisi na madiwani wangu tumekubaliana kwa kuanzia kila mtaa tutagawa bima 100 kwa kila kaya 100 kwenye mitaa yetu yote 29 ili wananchi wetu waende wakatibiwe bure. Madiwani, nafikiri mmenisikia, ni ahadi tumekubaliana, tunakwenda kuitekeleza kwa mustakabali wa wananchi wetu. CCM oye! CCM oye! Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie jimbo la Kivule liko salama. Wananchi hawa walikuwa wanataka maendeleo na maendeleo wanajua atakuja kupitia Ojambi Masaburi. Unapokutana tupelekee salamu zetu kwa Dr. Samia, mfikishie salamu ya kibao tumekubaliana watu wa Kivule, kibao cha Dar Jazz Bendi, nyimbo aliyokuwa akiipenda mzee Hemedi Mkali, nyimbo ya wacha wapige mayowe, mtoto wacha wayaone wenyewe. Mzee Hemedi Mkali oye! Tunataka tukuhakikishie mgeni rasmi, wacha wapige mayowe, Kivule wenyewe ni Chama cha Mapinduzi na wananchi wenyewe wa jimbo la Kivule wanampenda Daktari Samia Suluhu Hassan, wanampenda Ojambi Elias Masaburi, lakini watatugea madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, kumalizia, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wangu na wazee wangu wote. Nimeona ndugu zangu wa Uviko wamekuja kutunga mkono.